Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Inshallah swala ya Mtume na tulivyosimama hasa imetutia nishati ya kuweza kupanga kukabili kipindi cha pili sasa, na ndio ilikuwa sababu nifanye hivyo, na alhamdulillah tumepata na Said Swaleh amefika naye pia tuna nishati ya kumsikiza yeye, na ikiwa Arif naye atafika pia tutamsikiza. Bora tu tukumbuke kwamba kuna na magharibi tukambili. Inshallah Said Swaleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kutabaruku na maqam haya na hadhara hii tukufu na kufuata amri na kupatiliza ishara ya Alwalid Sayyidi Abu Bakr bin Sayyid Muhammad Din bin Sayyid Ahmad al-Badawi ibn al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, Sheikh al-Kull wa Abu al-Kull wa Murabbi al-Kull, alayhi rahmatullah wa ridwanullah. Ta'addab in ataita nadiya qaumin wa kun minhum bimanzilati al-aqalli, fa in rafa'uka kana al-fadlu minhum wa in khafadhuka qul hadha mahalli. Siku zote hii iwe ndio kaida yetu talabatul ilmi na duati ila Allah na wenye kunasibishwa na tariqa ala wajhi al-umum. Tukihudhuria sehemu yoyote, taadab, kitu kikubwa ni adabu, na alhamdulillah majlisi yetu imetanda adabu hapa, si upande wa kina mama, dada zetu, banati zetu, na huku upande wa mashekhe zetu ndio wanaotuongoza katika adabu. Wakum minhum bimanzilati al-aqalli, na siku zote kama alivyotuambia Ustadh Fadhil, haya ni kushangilia yale yaliyotangulia. Jiweke chini, manzilati al-aqall. Tazama katika mkusanyiko uliohudhuria, basi ujione kama kuna wa chini zaidi ni mimi, ni wewe ndugu yangu Muislamu. Fa in rafa'uka, wahusika wakikuvuta karibu, wakukwambia keti hapa, fanya hivi, sema hivi, yani chochote watakachokukushiria, kana alfadlu minhum, fadla yarudi kwao, si wewe mwenye kufanya. Wa in khafadhuka, wakikuata katika hali yako ile, basi pia usipate tabu. Qul hadha mahalli, sema kwa Mwenyezi Mungu, hapa ndio kiasi changu alichoniweka. Walhaqu an tamkutha haythu anzalak hatta yakuna huwa minhu naqalak. Usawa katika adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ubaki pale pale alipokuweka Mwenyezi Mungu mpaka yeye Subhanahu wa Ta'ala akushike mkono kwa kudra zake na kwa nuru na baraka ya mtumi wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, akuinue daraja ya juu, akuweke mahala pengine. Hivi ndivyo ulivyotuongoza, na umeupata wapi mwongozo huu? Katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipotuhusia Mola, alipotuambia, alipotuwekea wazi bayana yake, tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasadan wal 'aqibatu lilmuttaqin, Allahumma ij'alna minhum. Na haya ndio masomo kwa hakika tulokuja kuyasoma katika sehemu hii tukufu na mji huu mzuri wa Masange, na huyu bwana mkubwa ambaye kwamba amelala katika mchanga wake, Mwenyezi Mungu amzidishie daraja. Sheikh Ramadhan Sungu alikuwa ni aya fi tawadhu, aya fi adab. Lau si adabu yake Lau si tawadhu yake, lau si unyenyekevu wake kwa mashekhe zake na walimu zake, wallahi kusingepatikana kikao kama hiki, wallahi isingeonekana nuru kama hii, wallahi kusingalikuwa chochote. Lakini ni kama alotuambia Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, nafa'ana Allahu bihi, martaqa ahadun dhura ar-rutab illa bitahqiqi qa'idati al-adab. Hapandi mtu kilele cha daraja, hakuna shekhe wala dai wala ustadhi wala hata mwenye kufanya ibada wala hata mwenye kushiriwa na watu kwa ule ni mcha Mungu ni wali. Mwangalie adabu yake na Mwenyezi Mungu, na huwezi kuiona adabu yake na Mwenyezi Mungu mpaka uione adabu yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawezi kuwa na adabu na Mtume Muhammad mpaka awe na adabu na ahlul baiti na ashabi rasul sallallahu alaihi wasallam. Na yote hayo atayapata kupitia katika tarbia na malezi ya shekhe lake ambaye kwamba amesalim amri kwake. Nikimaliza kwa kuwa ni kufuata amri na kutunga wakati kama tulivyohusiwa, Al-Imam Abdurrahman Mashhur Balfaqih mwenye Bughyatul Mustarshidin radhiyallahu anhu warda atuambia fatlub liqa shaykhi. Kwanza atuambia wal qalbu in lam yasfu bitahdhibi wa yartawi min ma'ihi al'udhaybi khifa alayhi alqalbu fi at-taqlibi fi basti nawhalin ila idlali. Kisha akatuambia fatlub liqa shaykhi bikulli hila fa innahu lilmubtagha alwasila man lam yakun shaykhun lahu dalila fa shaykhuhu ash-shaytanu fi al-khayali. Tafuta kusafisha moyo kama tulivyohusiwa na Ustadh Fadhil. Mwenyezi Mungu atusafishe nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atuhurumie hali zetu. Sasa kila mmoja ataka kusafisha moyo, kila mmoja ataka nafsi yake itakasike, kila mmoja apenda kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apate nuru. Lakini nuru hii ya tarbia ataipata wapi? Lazima uwe na shekhe. Ndio maana tuwashika sana mashekhe zetu, tuwakusudia sana mashekhe zetu, tuwatembelea sana na kuwazuru mashekhe zetu, ahyaan wa ahyaan. Hatusemi ahyaan wa amwatan, wale hawafi, walokufa, walotoweka ni walioko hai ambao kwamba hawakupata nafasi ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mashekhe zetu Mwenyezi Mungu awazidishie daraja, wamepata ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bikulli hila, mtafute namna yote shekhe lako. Alhamdulillah, tunaye Sheikh Ramadhani Sungu, huku hatuna wasiwasi hata kidogo, na kazi yake yaonekana. Andhuru ila athari rahmatillahi, tuiangalie athari ya rehema ya Mwenyezi Mungu, si ya mvua ya maji peke yake, mvua ya ilmu, mvua ya tarbia, mvua ya akhlaq yaonekana katika maeneo yote haya na kila sehemu alojalia Mwenyezi Mungu kufika nuru yake Sheikh Ramadhani. Fa innahu lilmubtagha alwasila, shekhe lako ndio wasila atakayokukufikisha katika matakwa yako, katika malengo yako. Man lam yakun shaykhun lahu dalila, yoyote ambaye kwamba hana shekhe wa kumshika mkono kumpeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa shaykhuhu ash-shaytanu fil khayali, shekhe lake ni Ibilisi. Hata akawa na ilmu ya sampuli gani? Kwanza kuna mwenye elimu zaidi ya Ibilisi. Ule mmoja asema Iblisu a'lamu ahli al-ardi qatibatan wan-nasu tal'anuhu fil badwi wal hadari. Ibilisi ana elimu nyingi na watu wote humlaani yeye, hata awe na ibada namna gani, shekhe lake ni Ibilisi tu. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni neema kubwa, hii ni fadhila kubwa, hizi ni zema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twafaa tuyashike haya mambo tulioachiwa ya malezi mema. Allah Allah, dada zangu, mama zangu, banati zetu majumbani, isimame swala. Wa hiya min alislami karasi lilajsami fahal tara fi nnasi hayyan bighairi rasi. Isimame swala ndani ya majumba, zisimame nyiradhi ndani ya majumba, majumba yatokote kwa ibada.
Kuwe na tabia njema na maadili mema, na Mwenyezi Mungu atatuzidishia kheri, Mwenyezi Mungu atatuzidishia baraka, Mwenyezi Mungu atatuzidishia baraka na adabu na wazee wetu na mashekhe zetu. Nimezungumza kufuata amri, ulafu minkum.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.